Usijali. Pole sana na pia hongera kwa kurudisha ukaribu na mama.
Asante sana. Yaani namuomba Mungu anilindie mama wangu. Atuepushe na kutengana, yaani yale ya nyuma yasije akajirudia tena.
Ah, usijali.
Vipi?
Hamna. Halo?
Uko poa wewe?
Ya, niko poa. Niambie.
Nimekaa hapa nimekumisi, nikaona nikupigie ili nisikie sauti yako.
Ah, okay. Sawa sawa.
I miss you. Do you miss me?
Ah, fresh fresh. Ehe. Lete habari.
Habari gani sasa na wewe? Umeshaanza hivyo. Kila siku niongee swala moja tu. Em, jaribu kuwa romantiki bwana.
Ah, basi sawa. Basi nitakupigia baadaye tuongee vizuri.
Mi kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie.
Ah, sawa sawa, baadaye.
Nani huyo?
Ah, huyu bosi wangu, tajiri yangu yani.
Mm. Sawa.
Ah, sasa hapa mimi ngoja nikuache mara moja, nataka niende saluni kidogo nikaeke nywele fresh, maana zimekuwa sana.
Ah, afu kweli.
Hapo naona sasa labda ungefanya mpango wa kupika, maana si unajua tena mchana huu.
Unataka chakula gani?
Ah, chochote tu, mimi sichagui.
Sawa. Wewe nenda, ukirudi utakuta chakula tayari.
Aya, sawa.
Bosi kubwa. Sijui nipokee nimwambie ametoka.
Umerudi eh? Umenyoa vizuri, umependeza.
Asante sana. Naona ndo naika mambo sawa hapo.
Yaani hapo umekuja muda mwafaka hapa, ngoja nitenge alafu tule.
Ah, sawa basi. Nasubiri.
Alafu ulisahau simu yako hiyo.
Ah, ndo naiona sasa hivi hapa.
Alafu pia kuna mtu alipiga. Bosi kubwa.
Bosi kubwa? Alipiga?
Ndio alipiga sana, yani mpaka nikataka kupokea.
Ulipokea?
Vipi?
Ah, hamna.
Mbona kama umeshtuka?
Ah, bosi wangu huyu. Sasa kuna kazi sijamaliza bado. Kwa hiyo itakuwa alikuwa ananipigia ananikumbushia.
Kumbe.
Ndiyo. Sasa ungepokea ingekuwa sio tabia nzuri. Maana si unajua tena mabosi hawapendi kupokelewa simu na watu wengine.
Ah, naelewa. Usijali wala sijapokea.
Haya sawa. Ehe. Tule sasa.
Sawa, nenda kanawe.
Mimi nikajua hata ungeleta maji.
Wewe nenda kanawe bana jikoni.
Lakini sijashika popote.
Acha uvivu, mikono michafu umetoka kunyoa huko minywele nini, nenda kanawe.
Sawa. Wewe umenawa lakini?
Mimi nilinawa wakati nakuja.
Sawa.
Vipi mbona unatingisha kichwa?
Hiki cha leo kitamu.
Usitaki kuniambia kwamba bado unakumbuka kile chakula cha siku ile.
Kile kiko na chumvi.
Si bahati mbaya.
Bahati mbaya ndo kwenye chumvi.
Sasa unafikiri naweza nikafanya makusudi nikajaza chumvi?
Hiyo kuna chumvi sana, bora hiki. Hiki kitamu. Au kuna mtu alikuja akakupikia?
Nimepika mimi mwenyewe.
Hiki chakula kitamu sana.
Asante.
Mrembo. Mrembo. Mambo vipi mtoto mzuri?
Wewe tena.
Nani mwingine zaidi yangu?
Niambie.
Atafutaye achoki. Na akichoka ujue kishapata. Na mimi kwa kuwa sijapata, haki niendelee kutafuta. Kwa maana hiyo, wewe kwangu ni kama windo. Mimi ni mnyama mwenye meno makali, wewe ni windo langu ambapo unaweza ukawa swala, pundamilia mwenye rangi za kupendeza au hata digidigi. Kwa hiyo nitahakikisha na kuwinda, I will hunt you down mpaka pale nitakapokupata. Kwa maana ya kwamba mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu aliandika au aliandaa kabisa waraka wa kwamba mimi maisha yangu haya yaliyobaki kwa hii age niliyofikia nije kumalizana na wewe. Kwa hivyo sasa, kwa nini nikukatie tamaa? Nitakuwa nakiuka hata maandiko ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ndio maana unaona kama vile nakusumbua kila ulipo na mie nipo. Hii ni kwa sababu nataka twende tukatimize ile destiny ambayo tumeandaliwa. Lakini nashangaa bibi, wewe hutaki kunielewa wala hutaki kuamini hiki kitu ambacho tumeshapangiwa mimi na wewe. Mimi tayari nimeshapewa maono kwamba lazima kabisa hapa palipobakia niende nikapamalizie na wewe, na twende tukafanye maisha yetu, tuache sasa kupoyanga, tutulie. Mimi na wewe katika nyumba moja tunakula raha, tunakula starehe. Hebu twende tukalitimize hilo bibie. Eh?
Mungu kakupa maneno mengi ila kakunyima kitu hiki kimoja tu.
Ehe, kitu gani bibie?
Huna mwonekano. Tatizo wewe ni kafupi, alafu unanitaka mimi. Kwa mfano sasa nikakukubali. Wewe mfupi na mimi mfupi. Unadhani kapo yetu itabamba?
Kwa nini sibambe bibie? Eh? Mimi naamini itabamba, tena itabamba haswa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba wanadamu, alipowaumba waja wake, aliumba warefu, akaumba na wafupi. Manake warefu waende na warefu wenzao, wafupi twende na wafupi wenzetu. Lakini tatizo ni kwamba nyewe wafupi sasa hivi mmekuwa mnatusaliti, mnaenda kutafuta warefu. Haya, sisi wafupi wenzenu mnatuacha hivi, mnataka tudate na nani? Tukadate na watoto wadogo au tudate na midizi? Msitufanyie hivyo jamani. Mimi naamini kabisa mimi na wewe tukienda kuwa pamoja, tutaenda tutapendezana na kwambia dunia nzima itajua kabisa hawa watu ni wapenzi na wanapendana kisawasawa, na hatutoishia hapo. Nitahakikisha tunaenda kuijenga familia iliyokuwa bora, familia yenye watoto watatu, wanne mpaka watano. Mimi na wewe bibie mpaka kufa.
Unanipotezea muda tu.
Wewe nini wewe? Yaani unamlingia yule dogo. Sasa kwa taarifa yako, mimi yule dogo namjua, alikuwa anakaa kwa mwanamke na huyo mwanamke ni jirani yangu.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo. Yule dogo mimi namjua A to Z. Alikuwa anakaa kwa mwanamke, analelewa, hana maisha, hana chochote. Ye kutu alichokuwa nakijua ni kuzurura na vibahasha tu mtaani kutafuta ajira, sijui kutafuta kazi. Yule mwanamke ndo kamchukua akaenda kumfadhili. Na hivi ninavyokuambia walikuwa wakiishi pale wanapika na kupakua pamoja. Yule binti anatoka anaenda kutafuta maisha huko, anapiga mpanga zake, anarudi, yule kijana anapata pesa. Ndio hivyo, yani unavyoishi naye wewe na pale ndivyo alivyokuwa anaishi hivyo hivyo. Ananunuliwa nguo. Yule kijana hajui hata bei ya mswaki, hajui bei ya sabuni, hajui hata bei ya kiberiti haijui yule. Bibia yule nakwambia ndo anahangaika. Akipata chochote kitu, anampa hela, anamsema. Tofauti iliyopo ni kwamba kwa yule bibi alikuwa anapata vihela vidogo vidogo vya 10,000, 15,000, lakini kwako nahisi kuna mazingira ya tofauti, kwa sababu hapa mwishoni mwishoni hapa nikawa namuona kabisa ameanza kuwa mtu wa tofauti, lakini alivyokuwa akiishi kwa yule bibi alikuwa akila na kupakua, hafanyi chochote cha maana, hana mpango wowote wa kutafuta kazi. Ye kazi yake ni kukaa ndani tu. Sisi wanaume tunavuja jasho juani, yeye anavuja jasho ndani. Ndivyo ilivyo bibie. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui ndo ujue sasa hivi, kama ulikuwa huna chukua hiyo.
Hayo unayosema ni ya kweli?
Sasa kwa nini nikudanganye? Mimi ndo maana nakwambia achana na ule dogo yule, njoo kwangu. Yule dogo msaliti atakuja kukuletea malazi. Sasa mbona anaondoka? Ina maana hajanielewa au? Au kweli sina swaga kama anavyotakina au hapana? Sio kweli. Tajua cha kufanya.
Yaani nafurahi sana nikiwa na wewe.
Unishinde mimi. Yaani furaha yangu haielezeki.
Kweli?
Mm.
Na sijui kwa nini nimekuwa hivi. Unajua mwanzoni mimi nilikuwa sijihisi hivi kabisa. Ila sasa hivi sijui hata imekuwaje. Na kuwazawaza tu na kufikiria kila muda.
Yaani hivyo unavyojihisi wewe, na mimi najihisi hivyo hivyo. Da. I say.
Lakini sio hisia mbaya. Ni hisia nzuri mimi naona.
Ni sawa, ila zinatesa. Yaani kuna muda natamani niendelee na mambo mengine, lakini nashangaa tu unakuja kichwani na kuwa na kuwaza tu.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hiyo ni uongo.
Kweli tena nakwambia. Yaani kichwani kwangu umejaa wewe tu.
Haya bwana. Na nikae huko huko kichwani usinitoe.
Mimi sikutoi. Labda wewe ndo utoke.
Eti eh. Lakini
Vipi, nani huyo?
Ah, ni bosi huyo.
Hivi ukumpigia eh? Ndio maana apiga tena, pokea.
Acha niongee naye baadaye tu. Sasa hivi si niko na wewe hapa.
Hamna bwana, pokea, amekupigia sana ujue.
Ah. Sawa.
Una shida gani wewe? Mbona simu zangu upokei? Natuma meseji zangu ujibu. Kwa nini unanifanyia hivyo wewe?
Ah, samahani sana. Nilikuwa mbali na simu. Niambie.
Nikwambie nini? Kwani meseji zangu hujasoma? Mimi nataka tuonane. Njoo hapa tunapoonana siku zote.
Labda kwa kesho. Kwa kesho itakuwa bora zaidi maana kuna kazi bado sijamaliza.
Kwa nini sasa? Mimi nataka tuonane leo bwana. Emfanya uje.
Sawa basi, kesho itakuwa vizuri sana.
Hivyo unanielewa kweli?
Eh, ndiyo. Basi sawa, nitafanya hivyo kesho. Basi asante sana.
Unajua nini? Yaani sasa hivi maisha yangu yamenyooka kama amepigwa pasi.
Kwa nini unasema hivyo?
Basi tu vitu viko vizuri, yani kila kitu kiko bomba.
Wacha wewe. Nipe siri ya mafanikio yako.
Amna, amani tu imetawala moyoni mwangu. Kwanza mimi na mama yangu sasa hivi tuko sawa, tunaongea vizuri. Hilo la kwanza. La pili ni wewe hapo. Yaani wewe unanipa furaha sana. Nikigeuka huku mama, nikigeuka huku Kidi, yani ni furaha tupu.
Hongera sana. Naomba leo ulale hapa.
Eh? Kwa nini?
Basi tu. Naona kama ukiondoka nitaendelea kukumisi. Kwa hiyo bora ubaki tu. Vipi? Si ulale tu alafu asubuhi unaondoka jamani. Unalala eh? Lala bwana.
Sawa.